Miongoni mwa tetesi kubwa zinazozungumzwa huko mitaani kuhusiana na Maxi Nzengeli na mkataba wake ndani ya Young Africans ni kuhusiana na mkataba huo kuwa ni wa mkopo kutoka klabu ambayo alikuwa anaitumikia hapo awali kabla ya kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao kwa sasa hivi wamekuwa tishio kwenye ngazi ya vilabu barani Afrika. Zipo tetesi ambazo kwa zinadai hivyo, na kwa namna moja ama nyingine ilikuwa kama imeleta taharuki hivi kwa baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa mpira wa miguu nchini Tanzania kuhusiana na jambo hilo, huku akiamini ya kwamba pengine yanaweza kutokea kama ambavyo yalitokea kwa vilabu vingine kutumikia wachezaji ambao hawakuwa na mkataba wao rasmi. Yanga wana historia na kumbukumbu nzuri kuhusiana na masakata kama hayo, kama ilivyowahi kutokea kwa mchezaji kama Morrison, lakini pia Tuisila Kisinda ambaye alirejea kwenye klabu yake RS Berkane ambapo ilikuwa inaarifiwa alikuwa akitumikia Yanga kwa mkopo wakati anarejea kutoka huko Berkane. Sasa Maxi Nzengeli kwake imekuwa ni tofauti kidogo, ameweza kuwatuliza mzuka mashabiki wa Young Africans kuhusiana na jambo hilo, huku akisema kwamba hawapaswi kuchukulia serious sana taarifa hiyo kwa sababu yeye anaamini amejiwekea mikakati ya kusalia ndani ya Young Africans na ana furaha tangu hatua nchini Tanzania kwa namna ambavyo mashabiki wamempokea kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia katika tetesi za yeye kusaini mkataba mpya ili kuwatuliza hofu mashabiki wa Young Africans, inasemekana kwamba tayari mikakati hiyo imeanza hivi karibuni na anaweza kuongeza kandarasi ya kudumu kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kama ni mshabiki wa Yanga, basi ni taarifa njema kabisa ambayo nimekusogezea hapa kuhusiana na Maxi Nzengeli ambaye ameweza kuweka bayana nafasi yake ndani ya klabu hiyo na namna ambavyo anatamani kusalia kwa muda mrefu zaidi. Maoni yako kwenye comment section, lakini kumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii, napenda sana na sana kunisikiza pia.